Naona kuna comment kibao kwamba hawaamini kama kweli Mwijaku ameweza kujenga jumba la kifahari la aina tena kwa bei ambayo amesema kwamba bilioni 1.
Bilioni 1.5.
Bilioni 1.5. Watu mpaka sasa hivi hawaamini. Pengine wewe kwa kuweza kuwasaidia na kuweza kujibu maswali ya watu, ni kweli kile ambacho watu wanajiuliza kwamba Mwijaku sio nyumba yake, vitu kama hivyo?
Mwenyewe kazungumza, mimi ni kama shahidi tu, na yeye ameshatuaminisha sisi kwetu, kamwaminisha mzazi wake, kamwaminisha mke wake kwamba kitu ni cha kwake. Kwa hiyo sisi tunaamini, ambao mtu aamini basi, ila at the end of the day atakuja wataamini wenyewe au watamsikiza wenyewe mwenyewe atakavyosema, ila kwa sisi tunajua ni ya kwake.
Na hii ni nyumba yake ya ngapi?
Hii nyumba yake ya kwanza.
Nyumba yake ya kwanza. Kwa pale kwa amekaa amepanga.
Yeah.
Kwa hiyo ni nyumba yake ya kwanza.
Yeah.
Na akaamua kuzindua kishindo zaidi.
Yani kazindua kasri. Yeye anaita kasri kwa sababu ndo mafanikio yake hayo.
Moja kati ya kitu ambacho nilifuatilia interview ya mama alisema kwamba apendelei namna ambavyo Mwijaku anaingilia maisha ya watu. Pengine hii kitu bado na wewe inakukwaza.
Yani naweza nikasema ni kwazi kwa sababu gani? Baadaye tukaja tukagawanya yale maisha kwamba kumbe yale ni ya mtandao alafu na nyumbani yapo. Kwa hiyo tukasema hapana, yani ya kule yakiendelea kuongeleka tuache tu. Yani kiuhalisia hayupo vile.
Lakini kuna muda ilikuwa nakuumiza.
Yes, of course. Lazima ikuumbe, sijua damu nzito.
Na ukaanza kumwambia bwana blaza unazidisha bwana, hujai kumwambia.
Ilishafikia tu nilishakumwambia, akaniambia, akawa nijibu. Baadaye akawa ananitafuta, ananiambia achana nayo. Ananiambia poa. Hivyo.
Harakati za Mwijaku watu wamekuwa wakimtupia maneno mitandaoni kwamba ni mtu ambaye anajidhalilisha vitu kama hivyo. Pengine ukiwa kama mdogo wake, kitu gani ambacho kilikuwa kinakuumiza sana baada ya kuona comment kama hizo?
Mwanzoni yani iliniingia sana moyoni, lakini baadaye kile kitu tukakizoea. Tukaona tu focus tu na maisha yetu, alafu ya mitandao tuyaache na maisha yetu halisi tunayoishi tuyaangalie au tuyaache. Yani tukaja tukagawana. Yani tukagawa yale maisha yake halisi na kwenye mtandao. Ila kwa mwanzoni kiukweli ilikuwa ngumu, unapoona ndugu yako wana shout ndugu yako wanatupia maneno mabaya. Mwanzoni tulikuwa tuna panic, lakini at the end of the day tukaona kumbe ya maisha ni ya kwenye social medias, alafu haya mengine ya nyumbani. Tukasema tuyachukue ya nyumbani ya social medias tuyaache.
Moja kati ya kitu watu wanasema kwamba adui wa ndugu yako adui yako pia. Tunaona kina Doto Magari na watu wengineo. Pengine wewe ushai kuona kabisa Doto bwana anazingua blaza, siku moja nitamwendea. Ushaiwaza kitu kama hicho?
Hiyo ilishia kutokea, lakini sasa baadaye yani sema labda behind the scene bro akasema hivyo vitu viache, ni vitu vya mitandaoni, maisha halisi ni haya hapa mdogo wangu, basi hivyo yani.
Akakuonyesha ile kathili.
Ndo akaja akaonesha kasri lake.
Bwana Mwijaku ameweza kuwafumba watu midomo na amekuwa ni chawa wa kwanza kuweza kumiliki nyumba yake. Pengine kitu gani ambacho ungependa kuambia machawa wengine ambao wanaunda kundi la chawa?
Labda kwa haraka haraka, kumpangia mtu maisha sio vizuri. Kuna mwingine ana option nyingi tu. Kuna mwingine anaona akinunua bajaji 10 kwake ni mafanikio. Kuna mtu akijenga nyumba 10, 5 ni mafanikio. Yeye kachagua nyumba. Kuna mwingine siwezi jua akili yake ipoje. Kila mtu na akili yake. Huyu ndugu yangu au kakaangu amesoma na akili. Umeona? Yaani ni ana IQ tuseme. Namsifia kwa sababu kafanya kitu kizuri. Na ukiachana kitu kizuri, kila mmoja ana akili yake. Siwezi kumpangia mtu maisha. Wanaweza wengine wasema hapana, kajenga gorofa ile mimi nitalishindwa, mimi nitaweka nyumba ya chini. Hivyo, kwa hiyo hawezi kufuata kama hicho alichokifanya. Na pia labda inahitaji moyo bro. Kufanya kitu kama hicho sio kitu kidogo, kitu kikubwa yani. Yeah.
Kitu gani ambacho cha pekee unakipenda sana kutoka kwa Mwijaku?
I say kutokana, yani kitu nachokipenda kupitia, mimi sipendi sana kumuita Mwijaku, napenda kumuita brother. Ana akili sana bro. Ni mtu ambaye anapenda kumadvise mtu. Yaani siri moja labda nikupe ya kakaangu. Hapendi mtu afeli. Hicho kitu anakichukia sana bro.
Yaani akiona unafeli, yeye anachukia na unamkwaza sana. Yaani hicho kitu nakipenda sana. Yaani hapendi wewe ufeli. Na anakuuliza kwa nini wewe ufeli au kwa nini usifanye kitu fulani. Yeah.
Kuna nyakati ambapo watu walikuwa in short kwamba watu wanapenda collaboration, yani muunganiko kati ya Mwijaku pamoja na Baba Levo. Lakini pia kuna wakati watu wanasema bwana, watu wa Kigoma wanazalisha mkoa wao bwana, watu wameonekana machawa sana. Pengine hizi situation hasa kwa marafiki zako ulikuwa kutana nazo?
Yeah, tunasikia sana nini, lakini at the end of the day leo sidhani kama atakuwa kuonyesha maisha yake haya halisi, atakuwa amedhalilisha watu wa Kigoma. Ndo kwanza Kigoma's people will be proud of them. Wao wenyewe tu watajisikia raha kwamba kuna muha mmoja amefanya jambo fulani ambao alikuwa anamdharau, ila leo kaonyesha hicho kitu, dharau tena hamna zaidi ya kumsifu. Yaani sasa hivi utapata tu story au messages, hongera hongera, ila wale walikuwa wanasema wanakuambia hongera sasa hivi ndio mwanzoni alikuwa anaona wanadharau au labda anajidharaulisha, sijui tuseme anajifedhehesha, lakini leo wanamwambia hongera hongera. Yeah, kwa hiyo watu wa Kigoma we are proud of him.
Moja kati ya kitu ambacho amekuwa akikisisitiza kwamba yeye ameweza kujenga nyumba ya thamani ya bilioni 1.35 stuff like that, lakini kwamba akisema kwamba Mwambino hawezi kujenga kitu kama hicho. Ni kweli wewe unavyoamini kwamba Diamond hawezi kujenga nyumba kama Mwijaku?
Mimi sijui maisha yake, siwezi kumsemea, anaweza asiweze au anaweza akaweza, sijui, maana sijui mfuko wa mtu bro. Ila kwa vile kasema basi tuamini, tumwamini yeye.
Kila anachosema brother tunaamini.
Kwenye medias, social medias, let's accept it, tukubali.
Na umekuwa shabiki yako sana.
Mimi ni shabiki yake sana.
Sasa
Mimi shabiki yake sana.
na kuna wakati ambapo unaona brother anazingua bwana.
Hiyo ipo. Kuna muda lazima unaona kabisa anafeli, anafeli. Kwa nini? Kwa nini?
Pengine neno la mwisho ungependa kuzungumzia haswa katika safari ambayo brother ameanzisha kujenga kumiliki nyumba yake binafsi, pengine wewe kama mdogo wake, kitu gani ambacho ungependa labda kumwelezea brother yako, ama kwamba ungependa kumshauri bwana brother, tayari ushapata nyumba, vitu kama hivyo, kuna vitu vingine punguza, vitu vingine ongeza, vitu gani labda kwa pengine tukipata kufahamu?
Labda kwa haraka haraka ye mwenyewe atajiongeza, na ukiachana kujiongeza, hata wazazi au wazazi wetu wamemwambia, kwa ni hiyo sasa akili yake mwenyewe huko mbeleni. Ila kwa maisha alotoka Mwemba au Mwijaku na hiki kitu alichokifanya, bro, believe me, ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yake. Ametokea maisha ya ajabu sana huyu mtu. Kwa hiyo yani mwache tu afurahi, na akisema Kaswi, akisema Ikulu, akisema nini, mwache aseme. Ameaso sana, kalala sana chini huyu mzee, kalala sana chini huyu.
Kaa chini.